Block 89.
Yeah.
So kwenye Instagram page yako the other day ulikuwa umepost manguli wengi ambao wametangulia kwenye Bongo Flava. We had Dully Sykes, Q Chief, Lady Jaydee, Ray C, Sugu, Professor J, Mr Nice, Mr Blue, na Star Nature na pamoja na TID.
Yeah. For sure, for sure.
Sasa I would like to know one thing. Kama ungepata nafasi ya kurudia kufanya kazi na one of the artists ambao nimewataja kupitia producer Master J na P Funk Majani, ni yupi na kwa nini?
Well, I love them. Ni watu ambao wameweka mchango mkubwa sana. Kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kuwa tunaishi katika legacy zao ambazo wamezitengeneza, and siku nikipata nafasi nitafanya nayo yote.
Yeah. Yupi sasa?
But me, I love Master J, I love P Funk, I love Bizman, I love Mika Mwamba.
Boy, pick one. Msanii mmoja na producer mmoja from way back ambao unajua kabisa Harmonize nikitembea naye lazima aje mjini zaidi.
Well, from way back, I think it's Q Chilla wasanii, and I love P Funk too.
Okay. And then again, ulionekana kuna snaps huko studio na Q Chief, you're singing along wimbo wa Jeffrey. Maibu unaitwa Hawapendi, eh?
Mm.
Yeah. So is it ndo mnachokipika sasa hivi mnairudia ile nyimbo cause Q Chief alijaribu kuirudisha ikagoma. This time around kamuingiza Konde Boy. What's poppin'?
As I told you, I'm working on my album.
Uh-huh.
Then nataka watu wa feel favor as a man. So you never know.
Chief might be there. Chief anaweza kuwepo humo.
Kama nilivyokuambia kwamba Q Chilla ni kati ya origins ambao na admire, and mi naamini kuwa ni talented. Ukisema hivyo hamna mtu ambaye anakataa.
Nice.
So you never know, maybe anaweza kuwa kwenye album yangu ya Bongo to Lagos, but it's not confirming.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Jafar tuliongea naye pia unajua.
Okay. Well,
Tulizungumza au unasikia? Hapo unanipata?
Huyu jamaa inabidi tuishi naye vizuri baadaye.
yeah.
Uh-huh.
Jafar tulizungumza naye kwenye area code, akasema kwamba amewa bless na hakuna mtu alimtafuta
Yeah. Amewa bless.
Was about what?
about the song hiyo, hawapendi hiyo.
Which one?
Akasema yani yeye alisema kwamba amewa bless.
Ametoa nani? Who?
Kwamba kama mtaweza kuirudia wewe na Q Chief hawapendi, ametoa blessings kwamba fresh.
Yeah. Yeah. Yeah.
I didn't say that kwamba tumerudia nyimbo.
Unalijua hilo? Yani kama mtaitumia, yeye kasema kama mtapenda kuutumia huo wimbo.
Yeah.
Amewa bless. Did you hear?
Shout out to Jeffrey, by the way. Kama ndo hivyo basi.
Aye.
Mhm.
But he's not confirming.
Okay.
Aha.
Yeah.
Okay.
So.
Album yako mpya umetuambia ni inaitwa Bongo to Lagos, right?
Yeah.
Na recently Harmonize unaonekana kuwa interested na market ya West. Nikizungumzia hata kwenye EP yako ya Afro Bongo, ya wasanii ambao umewashirikisha mule ndani are Western.
Afro Bongo, yeah, the big fish. Yeah.
Yeah? Why West? Why West na Harmonize?
Well, the thing is, Mungu ni mkubwa sana. Mungu ni mkubwa sana. Muziki wetu unaona kabisa siku hadi siku unaenda sehemu. So I think it's time sasa hivi kufungua milango mingine pia risky. Kuona mi nafikiri tunakuwa proud sana tukiona mtu kama Diamond anaenda kuperform labda Nigeria. Tukiona mtu kama wasanii wengine wanaenda kuperform Nigeria au Ghana au sehemu labda kama Cameroon na vitu vingine. So tunajaribu ku push Bongo Flava kwa sehemu nyingine pia. Lakini pia tunaamini hata katika markets za Europe, si London, si America, si wapi na wapi, au East Africa pia nao wako wengi sana. So tunajaribu kuungana nao kwa namna moja au nyingine, kuichota pia fan base yao ili na sisi kwa namna moja nyingine tuweze kupenyeza Bongo Flava yetu kule pia.
Yes.
Yeah.
Jana tulikuwa napiga story na The Mafik wakadai kwamba soko la Nigeria kutoboa rahisi sana na hawa saa hizo rahisi kama nyumbani bado hawajashiba. Mimi ningependa kujua, I know it's not easy na wewe ni ushuhuda kabisa kwamba it took you time ku penetrate Nigeria, kueleweka, kufanya collab kubwa on your EP and stuff like that. Ilitumia muda gani kuwa convince Nigeria kufanya kazi na wewe and ilichukua muda gani?
Well, cha kwanza kabisa, lazima uwe mkubwa nyumbani. Kwa sababu most of wasanii ambao unafanya nao kazi, wao pia mnakuwa mnabadilishana mashabiki.
Yeah.
So wanataka kujua fan base yako iko vipi. Kwa unatakiwa ufanye kazi kubwa sana uwe mkubwa East Africa. So everybody ambaye yupo kule, msanii akimzua unamfahamu Harmonize? Yes, like a king of East Africa this time, unajua zile.
Yeah.
So hizo ndo zinakufanya ufanye collaborations, lakini pia hata media zikukupokea kwamba oh, this is Harmonize stuff, tutapiga stuff zake na vitu kama hivyo.
Yeah.
So cha kwanza lazima utengeneze msingi mzuri nyumbani, then inakuwa rahisi kule. Na sio rahisi kama sidhani wao labda wanaweza wakawa na njia yao, lakini unajua hamna kitu kigumu kama kumconvince mtu apende kitu ambacho hakielewi. Sisi tunaimba Kiswahili, West Africa sio wote ambao wanaelewa Kiswahili.
Watu wengi hawafahamu Kiswahili. So sio rahisi kwa mtazamo wangu mimi na akili yangu ndogo naambia sio rahisi, lakini ukiona mtu anakuambia rahisi basi huenda na njia yake nyingine ambayo mimi kwa ubongo wangu mdogo siujui. Lakini ukiniuliza mimi nitakwambia sio rahisi.
Tukimwongelea Yemi Alade kwenye interview alidai kwamba yeye kama mwanamke hapendi kabisa kubambiwa. Yaani akibambiwa anaweza kama akashushiwa heshima yake and stuff like that. Sasa you have a track with Yemi Alade and it was amazing. It was there a scenario where you tried kumbambia and stuff like that, akakwambia kwamba mimi hizo mipango sipendi amo, tufanye kazi?
No, hajawahi kuniambia hivyo. She's my G, hajawahi kuniambia hivyo, lakini pia yupo katika album yangu next year.
Oh, nice.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, nice.
Block 89.